Mmoja wa mawakili wa utetezi wa Sean Diddy Combs amejiuzulu kutoka kwenye kesi ya uhalifu na usafirishaji wa binadamu inayomkabili mtayarishaji huyo wa muziki, mfanyabiashara na mwanamuziki aliyekumbwa na majanga haya makubwa kama inavyoonyesha katika nyaraka mpya za mahakama. Anton Rico aliwasilisha ombi Alhamis ya wiki hii kuondoka kama mmoja ya mawakili sita wa utetezi wa Bad Boy Records bila kutoa maelezo. Kujiuzulu kwa Rico hakutokuwa rasmi hadi jaji atakapotoa idhini rasmi, na jaji anapaswa kupata sababu za kutosha ili kuridhia ombi hilo. Kwa hali yoyote ile, siwezi kuendelea kumtumikia Sean Combs kwa ufanisi kama wakili wake, Rico aliandika katika hati ya kiapo mahakamani mjini Manhattan. Kwa heshima, lakini kwa masikitiko, naomba mahakama ikubali ombi hili. Wakili huyo hakufafanua sababu za kujiondoa, lakini alibainisha kuwa uamuzi wake ulifikiwa baada ya mazungumzo na wakili mkuu wa Combs aitwaye Mark Agnifilo. Rico alidokeza kuwa hati yake ilikuwa fupi kwa sababu hakutaka kufichua maelezo yoyote yanayolindwa na haki ya faragha kati ya wakili na mteja wake. Hata hivyo, alimweleza jaji mkuu kuwa kuna sababu za kutosha za kumruhusu kujiondoa kwenye kesi hiyo. Pia alimhakikishia jaji kuwa kujiuzuru kwake hakutaathiri kesi hiyo ambayo imepangwa kuanza kusikilizwa rasmi Mei 5, kwani Combs atawakilishwa na mawakili wengine watano wa utetezi. Combs mwenye umri wa miaka 54 amekwisha kukana mashtaka yanayomkabili ya kulazimisha ama kuwakutanisha kingono wanawake, hasa pale ambapo anakuwa amewalewesha madawa ya kulevya. Tangu kukamatwa kwake Septemba, amekuwa kizuizini bila dhamana, na iwapo atapatikana na hatia ya shtaka kuu, anakabiliwa na kifungo cha chini cha miaka 15 jela na cha juu kifungo cha maisha. Mbali na mashtaka ya jinai, Combs pia anakabiliwa na zaidi ya kesi 40 za madai kutoka kwa wanaume na wanawake wanaodai aliwalewesha na kuwabaka au kuwadhulumu kingono. Hii hapa ni SnS Management.